Mkuu wa mkoa wa Lindi Hajati Zainab Telack ameyasema hayo wakati akizungumza na watendaji hao waajiriwa wapya kutoka mikoa minne ambao walikuwa wanapatiwa elimu ya utumishi wa umma wa utendaji kazi wa kila siku.
Lakini sasa kazi kwenu, kila mtu kwa ubinafsi wake, kila mtu binafsi kwenda kutekeleza yale ambayo mmetakiwa kwenda kuyatekeleza kwa weledi, kwa uaminifu mkubwa, huku mkijua mna jukumu kubwa kama watumishi wa umma kuweka siri, kutunza siri, lakini kuwatendea wananchi wa Tanzania haki kwa kadri ambavyo itapaswa kuwa. Mnanielewa vijana wangu? Ninarudia kusema mnapaswa kufanya kazi zenu kwa weledi, kwa umahiri, kwa usiri. Pale ambapo panahitaji siri, tunza siri. Wale wanaokula viapo wanajua kwamba hatoi siri ila kwa kibali maalum. Sasa na wewe kule kwenye kata yako, kule kwenye tarafa yako, yako mambo ambayo unatakiwa utunze siri. Tunza siri, hasa siri za serikali.
Watumishi hawa walioko mbele yako, watendaji wa kata wako serikali za mitaa, lakini maafisa tarafa partly wanaripoti serikali kuu, partly wanaripoti serikali za mitaa, na ndio maana vyuo hivi viko hapa kama unavyoona. Na watumishi hao wamefundishwa mada nyingi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zinakaribia 10, na wenzetu wa serikali za mitaa wamejikita kwenye mada za uendeshaji wa serikali za mitaa. Na sisi kama Chuo cha Utumishi wa Umma, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulijikita katika mambo mawili ambayo ya msingi kabisa yanasumbua katika utumishi wa umma wa sasa. Moja ni maadili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sasa hivi ni aibu, unaweza ukakuta uadilifu wa watumishi wa umma ni mbaya zaidi kuliko wale walioko mtaani. Kwa hiyo tukajikita katika kuhakikisha tunawakumbusha watumishi hawa umuhimu wa kuzingatia maadili ya utumishi wa umma. Kwa tumekwenda nao hatua kwa hatua, lakini tukawafundisha kanuni za maadili katika utumishi wa umma. Alikuwa ni lecture kanachekesha chekesha na picha hivi, lakini wakati tunafundisha sindano pia ilikuwa inaingia. Niwahakikishie wamepata dozi hiyo vizuri. Lakini cha pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna shida kubwa kwenye utunzaji wa siri za serikali siku hizi. Ni kawaida kabisa kukuta barua ya serikali iliyoandikwa siri imetapakaa kwenye mitandao ya kijamii, Facebook na wapi, na mengine mmeyaona juzi nafikiri katikati hapa, barua nzito kutoka ofisi kubwa kabisa nyeti ziko zimetapakaa kwenye mitandao ya kijamii. Tukaona hilo pia tusiliache, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumelifundisha kwa umahiri mkubwa, tumelisisitiza, lakini tumewaambia na athari zake. Kuvujisha nyaraka za serikali, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, inaweza ikapelekea kifungo hata cha miaka 20. Kwa tumezungumza nao, tumewakumbusha hilo na nina uhakika kwamba wametuelewa vizuri. Nikuhakikishie Mkuu wa Mkoa, tunaamini baada ya siku hizi mbili watendaji wa kata hawa na maafisa tarafa wameiva. Sasa jambo moja, kufundishwa ni jambo moja, lakini kutekeleza ni jambo jingine. Kwa kilichobaki sasa ni wao kutumia haya yaliyofundishwa hapa, kuyabeba na kwenda kuyafanyia kazi. Na hili linaanza na kila mmoja wao. Inawezekana kama kila mmoja wao akitimiza wajibu wake.
Kwa upande wao, baadhi ya waajiriwa wapya kutoka mikoa ya Lindi, Mtwara, Pwani na Dar es Salaam wanazungumziaje wito uliotolewa na mkuu wa mkoa wa Lindi kuhusiana na kutunza siri za serikali pamoja na kuzingatia maadili mahala pa kazi?
Kwetu sisi swala la maadili ni swala la msingi kabisa. Kama kiongozi ambaye ni mtumishi wa serikali unapaswa kulizingatia, kwa maana jamii ndiyo kioo chako katika kila shughuli ambayo unakwenda kuifanya. Kwa hiyo pia tumejifunza swala la namna ya kutunza siri, ambayo pia ni muhimu zaidi katika kutunza nyaraka mbalimbali za serikali ili kufanikisha jambo letu ambalo serikali inakusudia kulifanya kwa wakati sahihi. Kwa hiyo kutunza siri kuna umuhimu mkubwa kuepusha mtafaruku baina ya jamii na viongozi, lakini pia kuona ni namna gani serikali inaweza ikafanya jambo kama ilivyokusudiwa.
Tume ya Utumishi wa Umma umewakutanisha maafisa tarafa pamoja na watendaji kata ambao wameajiriwa hivi karibuni. Kubwa ni kuwapatia elimu ambayo itawasaidia katika utendaji kazi wao wa kila siku. Nikiripoti kutoka hapa katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Lindi, Fatuma Maumba wa ITV.